Jiji la Dar es Salaam linaendelea kuingia katika kadhia ya mauaji ya kikatili zaidi kuwahi kutokea, ambapo safari hii tulipata taarifa kuwa ameuawa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ezenia Stanley Kamana au Rehema Stanley Kamana mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mkazi wa Tandika Magorofani NHC. Tukio lake la mauaji lilifuatia baada ya kupotea kwake, ambapo familia ilidai kuwa alipotea tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu asubuhi, lakini mpaka tarehe 22 hakuwa amepatikana. Sasa tukio la kusikitisha ni kwamba wanafamilia walitoa taarifa kuwa aliondoka nyumbani hapo na aliyekuwa mpenzi wake Bwana Abdalla Miraji ambaye ana miaka 42, huyu ni mkazi wa Tegeta. Sasa walipoondoka hawakurudi, lakini baadaye baada ya kupigiwa Bwana Abdalla Miraji alikiri kuwa alikuwa naye, lakini walishaagana. Hata hivyo, huyu jamaa kwa sababu nafsi ilimsuta kwa alichokifanya, akajipeleka mwenyewe polisi lakini akificha kuwa hahusiki na chochote. Pongezi kwa jeshi la polisi kwa sababu katika mahojiano yao walipombana huyu jamaa alikiri kufanya mauaji ya kikatili kwa mwanamke huyo, ambapo ukatili unaonekana hapa. Yani aliwapeleka polisi kwenye eneo la tukio ambapo kulikuwa kuna viroba vinne ambapo ndani yake aliweka viungo vya marehemu akiwa amevikatakata, yani kichwa sehemu yake, miguu sehemu yake, utumbo na viungo vingine sehemu yake, viroba vinne. Tukio hili linaweza kushika namba moja kwa matukio ya ukatili pengine kanda nzima ya Afrika kwa miaka ya hivi karibuni. Tukio ambalo linahusianisha na wivu wa mapenzi. Sasa kama hiyo haitoshi, taarifa ambazo zimefikia mezani hapa hivi karibuni ni kwamba aliyeuawa sio tu alikuwa mwanamke wa kawaida, bali alikuwa ni katibu wa jumuiya ya wazazi CCM tawi la Maguruwe kata ya Tandika, akiitwa kwa jina la Comrade Ezenia, ambapo wakati msiba huu unaendelea, mwanamke huyu ambaye pia ni mama wa watoto watatu, jumuiya ya CCM hasa kata ya Tandika pia Temeke wameadhimisha msiba huu kwa majonzi makubwa. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu.